Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli tumeshuhudia rais akisema anapigana na ufisadi katika nchi hii yetu ya Kenya, lakini taban nitatumia msemo mmoja wa ndugu yangu mmoja anaitwa Mohamed Hassan kwamba kuna magavana wengi ambao leo wako nyumbani kina Kawira Mwangaza. Kuna gavana wa sehemu yake yeye rais anahangaika. Hatukumwona rais akienda akiwafuata ma MCA akiwaambia kwamba ma MCA kwanza mwacheni huyu gavana, kumaanisha kule alikuwa hanako interest rais kwa Kawira Mwangaza ama huyu gavana wa kujuzi na kina na wakule Western. Lakini leo tunaona Nairobi rais na kiongozi wa ODM Raila Odinga wanaenda kuzungumza na ma MCA. Na ma MCA wanajua wanaopeleka pale ni madai ya ufisadi, na rais atuambie apigana na ufisadi. Sasa rais, wapigana na ufisadi ama waendeleza ufisadi? Kwa sababu ma MCAs wanataka kuweka sawa gavana, wewe hutaki. Sasa Wangamati kwa nini asirudi basi? Huyu mwingine ambaye ni wa sehemu yako yeye, huyu gavana, kwa nini pia hukwenda na wale wa UDA hukwenda kukaa nao, akaenda Senate, sasa yuhangaishwa na vyombo vya usalama. Sasa rais watuchanganye, ukituambia pigana na ufisadi, upigane na ufisadi. Rais wewe na Raila mpigane na ufisadi, bali mwendeleza ufisadi rais kwa njia moja ama nyingine rais. Kwa hivyo basi haina haja ma MCA kuweka sawa gavana, haina haja kwa sababu gavana apore aende zake nyumbani. Sasa hawa ambao wametolewa rais, sasa hawa si waregeshwe na wao eh? Kama Rigathi Gachagua ulishindwa na wewe ndio ulitia mkono wako aimpichiwe. Sasa huyu Sakaja wewe wamtetea ufisadi, rais wewe na Raila hampigani na ufisadi. Rais hupigani na ufisadi kikweli kweli, hupigani na ufisadi kwa sababu ungewaacha ma MCA wafanye kazi yao, Senate ndio ingeliamua. Lakini leo enda mtetea mtu ufisadi rais. Mimi nina imani rais hupigani na ufisadi, bali waendeleza ufisadi wewe na Raila Odinga katika nchi hii. Kitu cha pili, mimi nilithamaushwa na Alan Duale. Alan Duale ndugu yangu, mche Mungu, kwa sababu huwezi funga hospitali ambazo ni gushi, huwezi kuchukua nakala ukapatia EACC ati kumaanisha wewe ushafanya uchunguzi, sasa waambia akakamate nani na hospitali ni gushi. Hizi pesa ambazo zimetolewa kupelekwa kwa hospitali, nani alitia saini na zimeenda kwa nani? Mbona uambii wa Kenya? Mimi ombi langu kwamba Alan Duale, kama kweli Muislamu kikweli kweli, ungeli step aside ufanye uchunguzi, kama una hatia utarudi. Lakini kwa vile pia na wewe ni mla chake, huwezi kusema tu utaondoka. Ndio maana wasema huresign. Kwa hiyo Uislamu watufundisha nini Duale? Mimi swali langu liko kwako Alan Duale, Uislamu watufundisha nini? Kusimama na haki. Lakini hii haki unayosimamia wewe, yani kama ambaye uko na watoto na wale watoto wewe huwajui, kwa sababu wewe ni waziri wa afya. Alan Duale, hospitali zinazopata hizi pesa huzijui ziko wapi, ndio maana wazipelekea pesa. Sasa hufai kukaa katika wadhifa huo Duale, wewe step aside. Kama na sisi tunajua rais atakukinga, kwa sababu rais tumeona Nairobi akinga mfisadi, kwa nini ashinde kukukinga wewe Duale? Kwa hiyo tunawaambia kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua, usiharibu mchuzi. Mapishi ni mazuri sana Rigathi Gachagua, mapishi yako ni mazuri. Kwa Kenya wana imani na wewe Rigathi Gachagua. Kwa hiyo sisi tunakwambia Rigathi Gachagua, mpatie fursa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aongoze nchi hii, wa Kenya wapate afueni, kwa sababu tumeona uongozi wa William Ruto ameshindwa na kazi kutimizia Wakenya. Leo wanafunzi wanarudi nyumbani, alafu anasema pesa za NGCDF zirudi kwa nini? Kwa serikali. Kwa nini asikate kauli kwamba shule ni bure?
Watoto hivi tunavyosema wanaregeshwa nyumbani. Kitu chengine mimi namwambia Mheshimiwa Gavana wa Mombasa, hospitali ya Coast General Hospital ni sawa sawa na pandi ya Aga Khan. Hospitali ya Coast General tunamwambia Biswabaha, leo kama wagonjwa wanapata shida dialysis, kina mama kujifungua, kina mama kujifungua, bebe mimba miezi 9, enda kalale chini, watoto walale kitandani. Biswabaha, waziri wa afya, uone haya wewe? Mama, kina mama wenzako wanadhalilika Biswabaha. Na Mheshimiwa Gavana, tuambiwa wewe ofisi yako iko wapi? Coast General. Haya madhila yanayopitia hao wagonjwa hujui. Kwa hiyo hii Mheshimiwa Gavana is not fair. Tunakwambia Mheshimiwa Gavana, hii lazima urekebishe. Ndipo unaona unafeli mambo mengi, unanyangariwa kama nyama kwa sababu huku chini kumeoza. Mheshimiwa Gavana, tunakupenda kweli, lakini chini kumeoza Mheshimiwa Gavana. Kitu chengine ndugu zanguni ni kwamba wabunge tulionao ndani ya pwani failure, yani haya matatizo, watoto kwenda shule, hata tunaona wengineo ni wazungumzaji wa rais, advisor wa rais ndani ya Jomvu Karisa Nzai. Sasa wewe wataka kuja kupigania ubunge ndani ya Jomvu Karisa Nzai? Kule kwako Jomvu, kule kwako sehemu unayotoka wewe, vijana hawaendi shule, kumaanisha Karisa Nzai hujali elimu. Lakini Mheshimiwa Badi Twalibu yuajali elimu. Mheshimiwa Badi Twalibu yuajali elimu. Karisa Nzai hajali elimu. Sasa Nzai wataka ubunge ujiongoze mazombi? Karisa Nzai wataka ubunge Jomvu ujiongoze mazombi? Wasahau kiti cha Jomvu basi. Wewe mfanyie Ruto kampeni upate cheo, lakini kama ni ubunge Jomvu sio, kwa sababu hujali elimu, na elimu ndio ufunguo wa maisha. Kitu chengine mimi namwambia Mheshimiwa Gavana, basari ulizotoa ndani ya Mombasa County za shule zilizoko Mombasa, mimi mtoto wangu, na nilikwambia gavana, hasomi Mombasa County, lakini ni mpigaji kura Mombasa County. Vipi sipati basari Mheshimiwa Gavana? Sasa hii ni discrimination, huu ni unyanyasaji wa hali ya juu. Kama mimi ni mpigaji kura Mombasa County na mtoto wangu asomi Mombasa County, Mheshimiwa Gavana, hapati basari, lakini wale mawakala wenu wanaofanya kampeni na hawapigi kura Mombasa, hawapigi kura Mombasa, mawakala wenu mnawapatia basari. Sisi wanazi kindakindaki, tena habari hii haipate Mheshimiwa Badi na Mheshimiwa Babangida, Mheshimiwa Babangida na Waziri Osman na watuma kwa gavana. Mimi mtoto wangu asomi Mombasa, asoma nje ya Mombasa na nakosa basari. Wala vichuzi wenu visungura tope mwawapatia basari. Tena mnasema oh, scholarship nimempatia mtoto fulani. Shame on you. Kitu cha mwisho ndugu zanguni, mimi nasikitika sana na watu wa Mvita. Yaani yale matukio yanatokea Mvita, barabara mbovu, majengo sehemu nyingi Mombasa County barabara ni mbovu. Mheshimiwa Gavana, ndio nakwambia Mheshimiwa Gavana, baadhi ya mawaziri wanakufelisha. Baadhi ya mawaziri wanakufelisha utendakazi wako. Wewe wasema tu oh, sijui siasa. Siasa na mawaziri wanakufelisha wewe gavana. Unatuambia nini gavana wewe? Kama baadhi ya mawaziri wanakufelisha wewe, huku chini umeoza. Gavana, chini umeoza, wewe umebaki kichwa tu. Kwa hiyo tunaona ma MCAs ndani ya Mombasa County wasema oh, ukimpigia waziri simu hakusikii. Kwani kazi yako ni kutunga sheria ndani ya bunge la county wewe MCA? Na tumeona baadhi ya MCA kuna watu nyuma wanawasukuma ma MCAs, na hawa utawala ulioisha wala Sanjo hawakuyafanya haya. Utawala ulioisha wala Sanjo hawakuyafanya haya. Leo wako ndani ya county wanamsumbua mheshimiwa gavana. Tunamwona Wanjibi. Wanjibi alikuwa kufanya kazi, ameanguka mara ngapi? Alikuwa kwa kitumikia kina nani Wanjibi? Tuna historia yake Wanjibi. Huyu Mbela wa Bamburi tuna historia yake. Kwa hiyo hawa tushawazoea kina Mbela. Na Mfumo huu kiongozi wao twamjua anayewatuma. Nyinyi ni kuku, twamtafuta mwenye kuku na mwenye kuku twamjua. Kwa hiyo tunawaambia nyinyi ma MCAs, lazima mkae chini na gavana, muelewane, mfanye kazi, Mombasa yetu ing'are. Lakini kama hivyo mnavyotumika, maanake mimi sisemi ni nyinyi, mwatumikia mtu fulani ndani ya Mombasa kuhujumu utendakazi wa gavana. Lakini tunawaambia nyinyi mtakuwa wa one term kama vile William Ruto, mtakuwako ma MCA wa Mombasa one term kama vile rais wa nchi hii. Shukran sana.